Online TV.
Serikali ni mingi sana, lakini naomba kamwe usije ukatenda dhambi ya kumchukia Mheshimiwa Rais, kwa sababu miradi inapokuja, wewe hebu jiulize kidogo, kama mpaka umri kama wa kwangu mimi bado hujawa na hela, bado hujawa na hela, umri huu hivi, kuna haja kumlaumu rais aliyeingia miaka 3 iliyopita? Umri huu mimi miaka zaidi ya 40, hela sina. Nilizaliwa wakati wa Nyerere, akaja Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja Magufuli, sasa yuko Samia. Eti oh, serikali hii bwana, yani bwana hela zionekani, tabu tupu. Baba wewe mbona una hela umri huu unamlaumu nani aliyeingia lini? Kwa hiyo kila mmoja amwambie mwenzie, kama umri huu una hela usimlaumu mtu. Zoea kuleta lawama kwenye nyakati zisizo sawa. Huwa nasikiza kwa vyama vingine vinakuja hapa vinawadanganya, unajua hey, nyi bodaboda hey, maendeleo tangu Nyerere hey. Wewe mbona unaongea tangu mwaka 90? Mbona unaongea hayo hayo? Wewe umeshafanya nini tangu mwaka 90? Umeandika proposal kwenda Ujerumani walete maendeleo? Hapana. Umeleta nini sasa? Nachotaka kukisema, kuna mchango mkubwa wa jitihada zako kupata utajiri, na kuna mchango wa kawaida sana wa serikali kukusaidia wewe kuwa tajiri. Serikali inachokifanya inasogeza umeme, haiwezi kuambia fungua kijiwe cha kuchomelea madini, haiwezi kuambia, wala haiwezi kuambia usilale kafanye biashara masaa 24 kwa kuwa kuna mwanga, haiwezi kuambia. Fursa zitokanazo na umeme utazijua wewe, serikali itasogeza umeme. Fursa zitokanazo na barabara utazijua wewe, yenyewe inaleta barabara. Fursa zitokanazo na maji utazijua wewe, yenyewe inaleta maji. Fursa zitokanazo na hospitali hii haikwambii, lakini baada ya hospitali hii tunategemea huyu wa karibu ajenge nyumba za madaktari, kwa maana kwamba madaktari wataona bora wakae hapa kuliko kukaa mbali. Huyu hapa ajenge baa ili kabla mgonjwa hajafanyiwa operation anakunywa kabia kamoja na kwenda huku.
KM Online TV.